Ex wako lazima akuandame. Lakini kwa nini kila wakati wewe ni wa kulia? Ni changamoto gani ambayo inakuja inazuia confidence yako? Ni changamoto gani imekuwa ikizuia ujasiri wako na mvuto wako kuporomoka mpaka chini? Nataka nikwambie kwamba una mvuto usioonekana ambao una uwezo wa kufanya uanze kuonekana, ukufanye uanze kuwa wa thamani, ukufanye uanze kubadilisha historia ya maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba kuna siri lazima uzijue. Maisha yako ya mahusiano, usipojua siri hizi, yawezekana utakuwa ni mhanga kila siku ya Mungu. Maisha yako usimnyenyekee mwanadamu. Maisha yako usikubali kuendeshwa na mwanadamu. Maisha yako usikubali kuwa ni victim kwenye kila kitu. Maisha yako usikubali kuwekeza sehemu isiyo na faida. Maisha yako lazima, kabla ya kuwekeza sehemu fulani, lazima ugundue, ufanye tathmini. Je, napaelewa vizuri? Je, nitapata faida au nitapata hasara? Kama ni hasara, kiwango cha hasara ni kubwa kuliko cha faida, ondoka mapema. Lakini kama kiwango cha faida kitakuwa ni kikubwa kuliko hasara, it's better, kwa sababu muda mwingine hasara huwa ni sehemu ya biashara. Kwa mahusiano, changamoto zinazopitia kama ni za kawaida, hizo usikate tamaa, pigana nazo zishinde. Lakini kitu kikubwa ambacho kinakuja kuharibu hatima yako, kinaharibu maisha yako, kinakufanya uanze kujuta, kuumia, kuteseka na kukosa ile conscience ya mwanadamu na kuanza kujenga mentality ya victim, mentality ya magonjwa, mentality ya kulia, mentality ya kushindwa kula, mentality ya kuteseka, mentality ya kuwa mtu ambaye analia, anateseka na ananyenyekea kila wakati. Mentality ambayo itakufanya kila siku ya Mungu uzidi kuumia, kila siku ya Mungu uzidi kuteseka, kila siku ya Mungu uzidi kufanyiwa kitu kibaya kwenye maisha yako.